Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 13, somo lisemalo usanifu wa hali ya juu. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Heri mtu yule apataye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Mithali 3 mstari wa 13. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, na mtu aliyeridhia kufinyangwa na kuundwa kulingana na mfano wa Mungu ni kielelezo adilifu cha kazi ya Mungu. Maarifa ya majaribio ya utauwa wa kweli katika kujiweka wakfu na kumtumikia Mungu kila siku huhakikisha utamaduni wa juu kabisa wa akili, nafsi na mwili. Utoaji wa uwezo wa Mungu ni mwitikio wa jitihada zetu za dhati za kutafuta hekima kwa ajili ya matumizi ya uangalifu ya uwezo wetu wa juu zaidi, ili kumheshimu Mungu na kuwabariki wanadamu wenzetu. Kwa vile uwezo huu umetokana na Mungu na si kwa kujiumba wenyewe, unapaswa kuthaminiwa kama talanta kutoka kwa Mungu ili kutumiwa katika huduma yake. Uwezo wa akili tuliokabidhiwa na mbingu unapaswa kuzingatiwa kama mamlaka kuu ili kutawala ufalme wa mwili. Uchu na tamaa za asili zinapaswa kuwekwa chini ya udhibiti wa dhamiri na mapenzi ya kiroho. Dini ya Yesu Kristo kamwe haimshushii hadhi mpokeaji. Kamwe haimfanyi kuwa mwenye mikwaruzo au asiye laini, asiye na adabu au kujiona kuwa muhimu, mwenye shauku au moyo mgumu. Kinyume chake, inasafisha ladha, kutakasa maamuzi, kutakasa na kuinua mawazo kwa kuyaweka katika utumwa wa Yesu Kristo. Mpango bora wa Mungu kwa watoto wake ni wa juu kuliko fikra za juu zaidi za mwanadamu kuweza kufikia. Mungu aliye hai ametoa katika sheria yake takatifu nakala ya tabia yake. Mwalimu mkuu zaidi ulimwengu kuwahi kumjua ni Yesu Kristo. Na je, ni kiwango gani ambacho umeweka kwa ajili ya wote wanaomwamini kufikia? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mathayo 5 mstari 48.
Kama ambavyo Mungu ni mkamilifu katika utendaji wake wa hali ya juu kabisa, ndivyo ambavyo mwanadamu anavyoweza kuwa mkamilifu katika uwanda wake. Ukamilifu wa tabia ya Mkristo ni kuwa kama Kristo. Kumefunguliwa mbele yetu njia ya ukuaji endelevu. Tuna lengo la kufikia kiwango tupaswacho kuwa nacho ambacho kinajumuisha kila kitu kizuri na safi na chema na cha juu. Unapaswa kuwepo na juhudi endelevu na kuendelea mbele na juu daima kuelekea ukamilifu wa tabia. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo usanifu wa hali ya juu. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tabia yetu inatakiwa ijengwe siku kwa siku tuweze kufikia viwango vya juu. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi